Katika masuala ya kazi, katika masuala ya kazi. Kuna jamaa mmoja, sitaki kutaja mtaa, wasije akaniambia kaka Juma, ulijuaje? Nani alikueleza? Sina lawyer. Sasa katika kanisa limoja jamaa alikuwa amepatiwa kazi ya kuhakikisha kwamba anasimamia ile miradi ama projects za kanisa, ujenzi nje na ndani, kila mahali ilikuwa ni jukumu la jamaa kusimamia, ile ilikuwa ni kazi yake. Sasa wakati wa Krismasi huyu jamaa akatamani sana kula kuku yeye na mke wake, wakati wa festive season hii mwaka jana, mwaka 2025. Sasa jamaa akajaribu kutafuta kuku, akakumbuka yule mchungaji wake, yule mtumishi wake, anakuaga anafuga kuku. Si jamaa akaamua kumpigia simu mtumishi pale, akamwambia bana mchungaji, mimi nilikuwa natamani sana kula kuku, natafuta kuku lakini nitanunua. Mchungaji akamwambia yule kuku ambaye yuko hapa namuuza shilingi 1000. Akalia sana, alimwambia 1200, akalia sana, akamwambia basi acha nitakufanyia shilingi ngapi? 1000. Sasa baada ya kuelewana vile, yule jamaa akamwambia mchungaji, mimi niko na hii 800, zuia hii 800, hiyo 200 tutamalizana. Yule mchungaji akaipokea, akatumiwa kwa simu ile 800. Kuku ikaenda ikachukuliwa. Kuku ikaenda ikafanyiwa ile kitu, ikatayarishwa pale vizuri. Lakini wakati imechemshwa sasa, watu wanangoja kuipiga deep fry pale, wakati imechemshwa, yule jamaa akiangalia ile supu ndani haina hata tone la mafuta. Yule kuku yule hana hata tone la mafuta. Zile nyama hazijajaa kwa mifupa. Yaani kiufupi alikuwa ni kuku ambaye alikuwa mnyonge, amedhoofika. Sasa yule jamaa naye akakuwa mngwana, akachukua video ya supu ambayo ilikuwa ni clean, kama yale maji machafu kidogo hivi, safi kabisa, haina hata tone la mafuta. Akachukua video, akachukua na picha, akamtumia yule mchungaji, akamwambia mchungaji, kwa njia ya utani tu, akamwambia mchungaji, bana, mbona ulinicheza? Mchungaji akamwambia nilikucheza vipi? Anamwambia yule kuku wako, yule kuku wako hana hata mafuta. Mchungaji akaanza kumwambia mwambie hata mchungaji nimekutumia video, usije ukasema nimemla ama ni mambo yangu, nimekutumania video. Sasa yule jamaa alitarajia labda mchungaji atamwambia ile 200 wewe usitoe. Jamaa akatulia. Ikafika saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku akaangalia simu, ameamshwa na message ya M-Pesa confirmed, umepokea shilingi 800 kutoka kwa nani? Kwa yule mchungaji. Mchungaji amerudisha hela. Haikuishia hapo, akashukisha na ujumbe chini, akamwambia nimekutumia pesa yako na mimi naomba unirudishie kuku wangu. Kuku ambaye ushamtafuna, kuku ambaye ushamchemsha thupu. Mchungaji huyu, tena mchungaji wako wewe ndio unasimamia miradi ya kanisa, amekurudishia shilingi 800, anakuambia unalalamika na mimi nirudishie kuku wangu, kuku ambaye ushamla. Hebu niambie tu msikilizaji, utaendelea kushiriki kwa lile kanisa eh? Utaendelea kupiga kazi eh? Utaendelea kuhubiri hmm? Unaweza mbeba vipi ule mchungaji wako katika swala ile? Ni kazi yake pia. Unaweza mbeba vipi? Kwa sababu kitu cha kwanza tutambue kwamba ni mchungaji. Kitu cha pili, zile kuku labda anafuga Kwa sababu ya biashara ile ni wera yake ile pia. Sasa mchungaji kukurudishia pesa yako na kukuambia na mimi nirudishie kuku wangu, unafanyaje?